Imani ni kuiambia akili, sasa wewe nyamaza kimya. Akili waikubali. Lakini sikiliza, Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia kama ni wewe niamuru na mimi nije. Petro, lakini si unajua haya maji, wewe umekuwa mvuvi siku zote, ukiyakanyaga tu unazama. Si unajua Petro? Hilo najua, lakini Bwana anatembea. Kwa hiyo Bwana, kama ni wewe niambie nije. Bwana akamwambia hiyo simple, just come, njoo. Petro akasema kama ni Bwana naenda. Nini? Akili nyamaza. Maji yanazamisha sawa, lakini Bwana yule pale. Kwa hiyo wewe akili fanyeje? Mambo ya imani wakati mwingine ni kunyamazisha akili yako, kuiambia nyamaza, maana Bwana amesema. Amina. Adui wa kwanza wa imani yako ni woga. Kitabu hicho cha Mithali sura ya 3 mstari wa 25. Usiogope hofu ya ghafla, wala uharibifu wa waovu utakapokufikia. Usiogope. Neno hili usiogope limeandikwa mara 365 katika Biblia. Maana yake ni kwamba Mungu anakuambia kila siku usiogope. Amina. Ayubu 5 mstari wa 21 anasema utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Utafichwa, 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 utafichwa. Wapendwa, adui mkubwa wa imani ni woga, hofu, kutetemeka.